Watoto mliowahi, Mungu awabariki sana. Tupungiane mikono, tupungiane mikono watoto. Mungu awabariki sana. Mungu anawapenda. Semeni amina. Mbarikiwe sana. Watu wazima pia tupungiane mikono. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuwahi kufika mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kutupatia nafasi hii ya uhai siku ya leo. Kwa hiyo tunaenda kujifunza kuhusiana na afya zetu. Tunaweza kujiuliza swali la msingi, afya ni nini? Afya ni nini? Kwa wale tunaoandika, tunaanza na swali, afya ni nini? Lakini kichwa cha somo la leo kinasema itambue afya yako. Unaweza kuanza kuandika itambue afya yako. Ninaitambuaje na kwa nini niitambue afya? Tunaenda kujifunza jioni ya leo. Swali lingine linakuja, afya ni nini? Afya ni ile hali ya kutokuwa na ugonjwa. Afya ni ile hali ya kutokuwa na ugonjwa au hali ya mtu kuwa mkamilifu kimwili, kiakili, kiroho pamoja na kijamii. Kwa hiyo ili mtu awe na afya bora au afya iliyo njema, basi huyu mtu ni zaidi tu ya kutokuwa mgonjwa. Yaani kuwa na afya bora ni zaidi ya kutokuwa mgonjwa. Yaani ili mtu aonekane kwamba ana afya njema, basi huyu mtu awe mtimilifu kimwili, kiakili, kiroho pamoja na kijamii. Kwa nini tunajifunza kuhusiana na masomo ya afya au kwa nini tunajifunza elimu hii ya afya? Tunajifunza elimu ya afya ili itusaidie kujua na kujikinga na mazoea yote mabaya ambayo yanaweza kutuletea magonjwa. Tunajifunza elimu ya afya ili tusaidie kujikinga na kuepukana na mazoea yote mabaya ambayo yanaweza kutupelekea kupata magonjwa au kutuletea magonjwa na maradhi. Na tunaelewa kabisa mwili ukishapata maradhi basi unakuwa na afya hafifu, na hivyo tunashindwa kumwabudu Mungu kwa ukamilifu, lakini pia tunashindwa kufanya maendeleo ya taifa, lakini pia tunapokuwa na afya iliyo duni tunashindwa kufanya maendeleo ya kifamilia. Ili taifa liweze kuwa na watu wenye nguvu, tunapaswa kuwa na afya iliyo bora. Kwa hiyo taifa linaweza kunufaika na watu ambao wana afya bora, kwa sababu tunapokuwa na afya bora au afya iliyo njema, tunaweza kuzalisha na kupelekea uchumi wa taifa letu kupanda au kuongezeka. Lakini pia tunapokuwa na afya iliyo bora, tunapelekea familia zetu, tunapokuwa wazima hatuna magonjwa, basi familia zinanufaika kwa sababu tunamudu kufanya kazi na kuzalisha na kupata kipato cha familia na hivyo kupata uchumi wa kifamilia. Lakini kikanisa au kiroho, tunapokuwa wazima, kanisa likawa na waumini ambao wana afya iliyo bora na njema, basi tunamwabudu Mungu tukiwa na furaha na amani, na tunaweza kuhudhuria hata ibada, maana tunapokuwa wagonjwa wakati mwingine tunaweza hata tusishiriki katika ibada. Yesu anasemaje kuhusiana na neno hili au masuala yanayohusiana na afya katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28? Mwenyekiti wangu naomba utusomee.
Mathayo 11 fungu la 28.
Katika kitabu cha Mathayo 11:28 neno la Bwana linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Amina.
nami nitawapumzisha.
Mnasemaje jamani? Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Hilo ni neno la Mungu ambalo linatutia moyo kwamba njoni, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe akituita. Hivyo mwanachididimo, mahali popote ulipo, unaitwa na sauti ya Yesu mwenyewe kisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pamoja na kujifunza kuhusiana na afya zetu, tunaye Mungu ambaye anajali afya zetu, na ndiyo maana ametuletea mikutano hii mahali hapa ili tuweze kujifunza kuhusu Mungu, lakini kuhusu afya zetu, lakini tutajifunza kuhusu familia zetu. Kwa hiyo mahali popote ulipo na kualika, Mungu anakupenda. Mwanachididimo, karibu ujisikie kuguswa kuwahi katika vipindi hivi na katika mikutano hii ili tuweze kujifunza kuhusiana na afya zetu. Mungu anatuita kwamba njoni, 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 njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na afya iliyo bora, zipo kanuni za afya ambazo Mungu ametuelekeza, ambazo tukizingatia hizo basi tutaepukana na magonjwa au maradhi. Lakini tunapozivunja basi tunajisababishia magonjwa na maradhi ya kiafya ambayo yanatuletea uduni wa afya na matatizo mengi katika miili yetu. Zipo kanuni 12 za afya. Zipo kanuni ngapi?
12.
Kanuni 12. Tunazo kanuni 12 za afya, nitazitaja. Kanuni ya kwanza inaitwa kwa lugha yetu ya kigeni ni choice. Kwa Kiswahili ni uchaguzi. Kanuni ya kwanza ya afya ni uchaguzi. Ni nini jamani?
Chaguzi,
Uchaguzi. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Lakini kanuni ya pili kwa lugha yetu ya kigeni inaitwa exercise. Lakini kwa lugha ya Kiswahili inaitwa mazoezi. Inaitwa nini?
mazoezi,
Mazoezi. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni uchaguzi, lakini kanuni ya pili ni nini? Ni mazoezi.
mazoezi.
Kanuni namba 3 ni kanuni inaitwa liquid au kanuni ya utumiaji wa maji au vimiminika. Kanuni ya utumiaji wa maji au vimiminika. Lakini kanuni ya 4 inaitwa environment. Kwa lugha yetu ya Kiswahili inaitwa mazingira. Tutaendelea kujifunza hizi, lakini kanuni ya 5 ni believe, yaani imani kwa Mungu. Hiyo ni kanuni ya 5. Believe, imani kwa Mungu wetu. Kanuni ya 6 inaitwa rest au pumziko au mapumziko. Kanuni ya 7 inaitwa air au hewa safi kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kanuni ya 8 ni temperance au kiasi, kuwa na kiasi. Kanuni ya 9 inaitwa intelligent au uadilifu. Kanuni ya 10 ni opportunism au kioevu. Kanuni ya 11 ni nutrition au lishe iliyo bora. Na kanuni ya pili ya 12 ni shosho au msaada kwa jamii. Hizo ni kanuni 12 ambazo tukizingatia kwa ukamilifu wake zinatusaidia kuepukana na matatizo au na mazoea mabaya ambayo yanaweza kuleteleza maradhi au magonjwa katika miili yetu. Kanuni hizi tutaenda kujifunza moja baada ya nyingine katika mikutano hii. Tutachambua kanuni moja baada ya nyingine ili tuelewe tufanyeje na hii miili, kwa sababu tumeshaona kumbe ili tuwe na afya iliyo bora ni lazima tuzingatie mambo ya msingi kwamba tuwe na afya njema kimwili, kiakili, kiroho pamoja na kijamii. Na sasa imefafanuliwa katika kanuni hizi 12 ambazo tutajifunza moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Hivyo tunasema ukiukwaji wa kanuni mbalimbali za afya huleta mabaya katika jamii husika na katika muhusika mmoja mmoja. Pia ukiukwaji wa kanuni moja huathiri pia utendaji wa kanuni nyingine. Kwa mfano, ukiukwaji wa kanuni za afya katika unywaji, watu wengine wanachagua kunywa kulewa, wanatumia pombe, na wanapotumia pombe basi wanajiletelezea matatizo ya kiafya katika miili yao, kwa sababu pombe inaleta ugonjwa wa ini, lakini pia pombe inaleta magonjwa ya saratani au kansa, lakini pia pombe inaleta migogoro mingi katika familia. Lakini tabia ya ulevi inaharibu mahusiano na inaharibu akili, akili inaathirika na mambo mengi ya kiroho yanaharibika. Kwa hiyo tumeona tu hiyo ni kanuni moja ambayo mtu akivunja akaamua kunywa vile ambavyo havitakiwi kunywewa na akapelekea tatizo la ulevi, basi linaleta athari nyingi kama kuugua ugonjwa wa ini, ugonjwa wa saratani, kuleta migogoro katika familia, kusababisha ajali, lakini hata yeye mwenyewe huyu mtu basi hali yake ya kiroho inaharibika. Kama alikuwa anaenda kanisani, basi hawezi kwenda kanisani kwa sababu maamuzi ya ulevi yanamzuia asiende. Kwa siku hizi zote ambao tutaendelea kuwepo katika mkutano huu, tutajifunza na kusisitiza kuhusiana na kanuni hizi 12 za afya, na Mungu atusaidie kuhudhuria katika mikutano hii. Usipange kukosa. Mwana kijiji wa Chididimo na vijiji jirani, usipange kukosa katika mikutano hii. Tunakualika, fika tuweze kujifunza pamoja kuhusiana na afya zetu. Moja ya matatizo mengi sana ambayo yameikumba dunia leo, taifa, jamii na familia ni magonjwa. Ni magonjwa, lakini magonjwa haya yanasababishwa na mtindo wa maisha ambao tumeuchagua sisi wenyewe kuishi kinyume na kanuni za afya na kanuni za asili ambazo Mungu ametuelekeza kuishi kwazo. Kwa hiyo karibuni sana, usipange kukosa. Karibuni sana wapendwa, tunawapenda, tumekuja kwa ajili yenu. Karibuni sana katika viwanja hivi. Na habari njema ni hii, wanachididimo, tunajifunza na kupimwa na kupata huduma za matibabu mahali hapa. Karibuni sana, tuna wataalamu wa kutosha, huduma zinapatikana, vipimo na matibabu mahali hapa. Karibuni sana, na hizi huduma zote zinapatikana bure. Karibuni sana na Mungu awabariki. Kwa furaha tusimame tuweze kuomba.